Ni nuru, ndani yetu kuna uzima, ndani yetu kuna baraka, ndani yetu hakuna laana, ndani yetu hakuna magonjwa. Yesu kwa kupigwa kwake pale msalabani tulishapokea uzima. Unachotakiwa ni kukiri ule uzima uvae mwili ndani yako. Katika jina la Yesu tunaenda mbele za Bwana. Pita kwenye maeneo yote ya maisha yako, pale kazini, kwenye mtaa, nuru iangaze, nuru iangaze, watu waokoke, magonjwa yatoweke, giza liondoke kwa damu ya mwana kondoo. Rapapapapa robo shatata mandosha rerabosa, kwa jina la Yesu sisi ni nuru. Napita kwenye ulimwengu wa roho, nimedhihirishwa mimi ni nuru ya familia kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho ni giza, kwa jina la Yesu nalipua, napita kwa moto katika jina la Yesu. Chochote ambacho ni giza, chochote ambacho ni giza, chochote ambacho ni giza, kwa damu ya mwana kondoo. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Rapapapapa, washa moto, washa moto. Pita kule kazini, pita kwa watoto, pita kwenye ndoa. Chochote ambacho ni giza, chochote ambacho ni giza. Giza inaweza ikawa mafarakano, giza inaweza ikawa hasara, giza inaweza ikawa madeni. Rapapapa, rapapapa, rapapapapa, rapashata, roposhata. Hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Oh, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila, kuishinda hekima ya kipepo, kushinda giza. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Kwa jina la Yesu napita kwenye eneo la kihuduma, napita kwenye uchumi, chochote ambacho ni giza, giza la madeni, giza la umaskini, giza la maonevu, kwa damu ya mwana kondoo nalipua, nalipua, nalipua. Washa moto, washa moto, washa moto. Haya ni maombi ya dakika chache, lakini ni maombi ya kupindua pindua. Rapapapapapa, robo shata rabasidi tereremando yeshatata, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kinaandaliwa na adui katika ulimwengu wa roho, nalipua, nalipua, nalipua popote napopita. Mimi ni nuru, mimi ni nuru, mimi ni nuru. Walioko gizani, kwa damu ya mwana kondoo, sisi ni nuru. Tunapita kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunapindua pindua, tunapindua pindua. Omba kwa bidii, maanisha mbele za Bwana kuna kitu sahihi kinakwenda kubadilika kwenye maisha yako. Rapapapa, rapapapa, ropo shatata lamandoribosa. Kama ulizaliwa kwenye familia ambayo ni watu wa dini, ni wachawi, oh, wewe ni nuru. Nalipua, nalipua, nalipua chochote cha adui, chochote cha adui, chochote cha adui kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za magonjwa, kila udhaifu kwa damu ya mwana kondoo, toeka. Pa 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 ropo shata mandorida erato sataya tererema shatata epato shata ro shatalere tererosa, kwa damu ya mwana kondoo na picha kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho ni giza nalipua, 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 nalipua kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hii ni Pasaka. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Natangaza uponyaji. Giza la magonjwa nalipua kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. UTI, cancer, pressure, HIV kwa damu ya mwana kondoo. Rapapapa, rapapapa, surua, degedege, kifua kikuu, napitisha moto, napitisha moto kwa damu ya mwana kondoo. Nalipua, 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 nalipua kwa damu ya mwana kondoo. Rapapapapa, rapapapapa, shatata, ropo shata, labaridosa, tererosa, kwa damu ya mwana kondoo. Mimi ni nuru kwenye huduma kwa jina la Yesu. Chochote ambacho ni giza, yes, hiyo nuru, hiyo nuru, hiyo nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Mwanzo 1:3 akasema iwe nuru katikati ya giza nene, mwanga ukatokea.
Mwanga ukatokea. Sisi ni mwanga, sisi ni mwangaza, sisi ni mwangaza kwenye biashara. Hiyo nuru inapaswa kuangaza. Kwa hiyo robo sata tariboshia robo shata rapapapapa rapapapapa rapapapapa, namna hiyo, namna hiyo. Omba, omba, peleka nuru kwenye biashara, peleka nuru kwenye ndoa, kwa watoto, peleka nuru, peleka nuru. Chochote ambacho ni giza kiondoshe, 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 kiondoshe. Rapapapa ropo shatata raparina mando tarioshia. Oh! Omba, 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 omba. Ondoa chochote ambacho ni giza. Yes, yes, yes. Kazi za giza zinaharibiwa. Rapapapapa rapapapapa roposhatata manderida bosha ladeshata ora pasia tarina manda ropromoshata tarika toribasia. Tuko kwenye hiyo biashara, tuko kwenye hiyo saluni, tuko kwenye huo mradi. Chochote ambacho ni giza tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa. Wewe ni nuru, lazima uangaze. Ripashata. Omba, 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 omba. Nuru yenu na iangaze. Oh. Ropo shata. Taraposata. Lamoshata taria. Mandarabosia. Rapapapa. Kuna watu watatoka hapa leo. Hawatatoka kama walivyoingia. Hawatatoka kama walivyoingia. Kama waliweka giza kwenye eneo lako la kazi, unaenda na nuru ya ajabu. Unaenda na nuru ya ajabu. Oh, nuru ni mvuto. Yes. Yes. Omba, omba, omba. Ropo shataraba. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema wala watu hawawashi taa wakaiweka chini ya pishi. Haleluya. Haleluya. Watu ambao nuru zao zimefunikwa, leo inuke kwa jina la Yesu. Nasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umesukia familia yako, umesukia uchumi wako, umesukia watoto wako. Haleluya. Haleluya. Usiogope kufanya biashara sehemu yoyote, kwa sababu wewe ni nuru. Kama misingi ya pale hairuhusu watu kufanya biashara, kwa sababu wewe ni nuru, pale utafanya biashara na utatoboa. Kama kunaga mtu ameongezewa mshahara pale kazini, wewe ni mtu ambaye utaenda na kuanza kupokea promotion, kwa sababu nuru yako inaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu na wayaone matendo yenu mema. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya fahamu. Achilia moto kwenye ufahamu wako. Chochote ambacho ni giza kimekaa kwenye ufahamu, tunaachilia moto. Omba kama vile hujawahi kuomba. Biblia inasema Wakorintho wa pili 4:4, Amepofusha fikra za wasioamini isiwazukie nuru. Hebu achilia, achilia nuru ya Kristo kwenye ufahamu wako. Kila vifungo vya ufahamu tunapasua kwa damu ya mwana kondoo. Achia fahamu za watu, achia fahamu za watu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila giza kwenye eneo la ufahamu tunaachilia nuru, tunaachilia nuru, tunaachilia nuru, tunaachilia nuru. Rapapapapa robo shata ramandorobosa. Achilia nuru, achilia nuru kwenye ufahamu wako. Omba, omba, omba. Achilia nuru kwenye ufahamu. Ubunifu na maarifa viingie ndani ya ufahamu wako.
Romo sakata. Robokondaramasata. Ondoroboko poko seketete. Rimo sondorobosata. Orimo sandorobokota. Romoko poko seketetish. Zimetenemendorobosa. Zopokolomondorobokontenikata. Ramata namasoposepete. Indaramandorobokotenikalamanda. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Romo sakapokolobotene.
Ni wewe
Rimo koposhenderebediana.
wa kuabudiwa, utukufu na heshima, na wewe ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Rimos yemendorobosaka. Remetonomoko. Rimas. Yesu Yesu wako ni wewe Yesu waabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima na wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Wakuabudu. Hey! Na heshima zina Yesu waku Shangilie Bwana wa mabwana. Haleluya. Tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi nyingine tena. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, ametupa saa nyingine ya kukaa mbele zake kwa ajili ya kupokea ujumbe wake. Bwana asifiwe. Na wengine wanatufuatilia kupitia Radio Shalom 97.3. Na wengine wanatufuatilia kupitia Shalom Fire Online TV. Kwenye YouTube utakuta haya mambo, Shalom Fire Online TV. Ukienda kwenye Facebook utakuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima kila mtu asikie habari njema za ufalme. Haleluya. Habari njema za ufalme. Jana tulikuwa tunaangalia kitabu cha tulikuwa tunaangalia kumiliki uchumi kupitia damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Lengo kubwa ni kwa nini wateule wanapigika, hawamiliki miliki zao. Na tukaona lengo kubwa la Yesu kufa msalabani haikuwa tu uende mbinguni. Lengo kubwa ni kurudisha miliki yako. Anasema alichinjwa akawafanya kuwa wafalme. Wafalme tuende mbinguni kumiliki. Wafalme wanamiliki hapa hapa duniani. Alichinjwa akatufanya turudi kwenye kusudi ambalo Mungu alituwekea duniani. Akaumba mtu kwa mfano wake ili atawale. Sasa hali ambayo mwanadamu alikutwa nayo ilikuwa ni mbaya, ikabidi aje kuturudisha kwa baba yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisikia Pasaka usianze kutembea kwa kununa. Ujue ya kwamba nimerudishiwa madaraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni mmiliki. Leo Roho Mtakatifu amenipa kitu kingine, tabia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Usitake hela tu, kuna tabia ambazo unatakiwa. Ukiomba msaada China, kuna masharti watakupa. Ukiomba msaada Uingereza, kuna masharti wanatoa. Kuna wengine watakunyima kwa sababu umekataa ushoga. Anasema hatukupi sasa msaada wako. Kwa hiyo kila pesa ina tabia nyuma yake. Sasa mimi naongelea habari za pesa ya mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pesa inayotoka mbinguni ina tabia zake. Bwana asifiwe. Sasa tabia katika ufalme wa mbinguni. Sisemi ufalme wa Uingereza au Marekani au wapi. Sisi pesa zetu zinatoka mbinguni. Ndio maana hatutishiwi nyao, kwa sababu hela zetu zinatoka mbinguni. Bwana asifiwe. Dunia ijapobadilika, mafuriko yaje asije, ukame uje usije, kunguru ataleta mkate na nyama. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kwenye tabia. Ninapokuambia tabia, tofautisha na karama. Karama za Roho Mtakatifu zipo, na Roho Mtakatifu anatoa apendavyo. Tunapozungumza habari za tabia ni kitu kingine. Karama zipo, unaweza ukaiga, hata feki zipo, miujiza yeyote anaweza katoa, lakini tabia haiigwi. Bwana asifiwe. Tabia ni ya kwako, inatengenezwa. Bwana asifiwe. Na kitakachotupeleka mbinguni ni tabia, sio karama. Ndio maana atasema, oh, nilitoa sijui nilifanya hivi nilifanya, sema kwenda, ulikuwa unafanya kwa raha zako. Bwana asifiwe. Anasema wale walipotoka kule, atasema hata pepo wanatutii. Nasema tumepiga fire kweli kweli. Ambia, angalieni sana kule juu majina yenu yameandikwa.
Na ili jina lako liandikwe ni tabia. Bwana asifiwe. Sasa tunapozungumza injili ya ufalme wa mbinguni, hivi vitu ni vya muhimu kuvijua. Kule kwa feki huwezi kuambiwa haya mambo. Utaambiwa pokea tu, pokea gari unadaka, pokea unadaka. Lakini huwezi kuambiwa kwamba kaa vizuri na tabia zako. Ndio maana tumejaza makanisa ambayo yana Ukristo dhaifu, hayana karakta, hayana tabia. Jana namuuliza mtu mmoja, umeokoka? Ah, sijaokoka. Ila ninasali kwa nabii fulani huko juu. Ameniambia nina roho ya nini? Sijui alisema na roho gani? Eti nina roho ya nini? Nikamwambia kwa nini hakuitoa hiyo roho? Akasema ameniambia niendelee kukaa tu pale kanisani. Yaani mtu anakaa kwa hofu kwamba akiondoka ile roho itammaliza. Sasa aendelee kukaa pale kanisani. Watu wanaishi kwa hofu. Watu wanakaa kwa mashaka. Na mwingine anambia ukitoka tu kwenye hii madhabahu, nakwambia hakuna mahali utafanikiwa, kwenda zako. Kuna madhabahu gani inatoa hatima ya mtu? Nakwambia madhabahu iko ndani yako, ndio ina hatima yako. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yako. Mtu asikutishie na kimadhabahu chake, aseme atakachokisema, lakini ndani yako awepo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana kuna watu wametishiwa, ukitoka hapa hatutakuzika. Sawa, nitanuka, mtakoma. Bwana asifiwe. Lazima tujue ufalme wa Mungu unasema nini. Tusitishiane hapa. Mungu akikwambia kitu fanya kama anavyokuelekeza. Bwana asifiwe. Galatia 5:16. Bwana asifiwe. Tuone watu wanaotakiwa kwenda mbinguni, wanaotakiwa kukaa kwenye ufalme wa Mungu ni watu wa namna gani? Tusisahau lile neno linatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Nasema anaposema tafuteni kwanza matakwa ya mbinguni, ufalme wa Mungu unataka vitu gani? Sasa leo nakwambia unataka tabia za namna hii. Wagalatia 5:16 anasema hivi, anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kukiwa asubuhi kabisa, ndani ya Morning Glory, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Injili ninayokuambia ni juu ya ufalme wa mbinguni. Ukitaka kurithi vitu vya ufalme wa mbinguni, achana na ujinga. Lakini tunda la Roho, haleluya, ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Viliturujia, vikanuni, vimpango, kamati za nidhamu zote zinaishia hapa. Bwana asifiwe. Anasema na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Kwa hiyo ninazungumza habari za tabia katika ufalme wa Mungu. Nafikiri umeona tabia za wafalme, si ndio? Ni watu wenye amani, ni watu wenye furaha, ni watu wenye upendo, ni watu wenye uvumilivu. Bwana asifiwe.
Ni wetu wenye utu wema, ni wafadhili, ni wapole. Sasa wengine huwa hawaachi koma. Unaona hapo Stanley, upole koma kiasi. Sasa wengine wanasema upole kiasi. Jamaa amekasirika anasema hata Biblia inasema uwe mpole kiasi. Nani kakwambia? Na kukung'uta sasa. Hizo ni hasira zako za kwenu kule Uchagani. Upole koma kiasi, nukta. Bwana asifiwe. Upole unahitajika, ni wa muhimu. Hizo hasira zenu za huko kwenu ni lazima ukombolewe, usiwe na hizo hasira. Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Kiasi ni kitu kingine, ni self control, ni uwezo wa kujitawala. Hata wakikukasirisha kidogo, usikumbuke yale matusi ya Misri, unakauka tu, unameza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, hizo ndio tabia za watu wa mbinguni. Lakini hizi tabia zinapatikanaje? Usifikiri zinakuja kirahisi rahisi. Haziji kirahisi rahisi. Ni lazima upitie mapito. Wengi wanafundisha kwamba ukiokoka hakuna mateso, yaani hakuna shida. Wanaona wanaopitia kwenye matatizo ni kama wamemkosea sana Mungu. Hapana. Unaweza ukaokoka na madeni akakushughulikia. Unaweza ukaokoka na bado ukafiwa. Unaweza ukaokoka na bado ukaugua ukalazwa hospitalini. Haikuondolei wokovu wako, haikuondolei utakatifu wako. Lakini aliyeokoka anapopita katika mapito kama hayo, bado anasema Yesu ni Bwana. Anaponyanyaswa, anapoaibishwa, anapodhalilishwa, anasema Yesu ni Bwana. Hamtukani Mungu wake katika hali hizo. Huyo ndio tunasema hizo tabia ndio tabia za kifalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namkumbuka mtumishi mmoja mkubwa sana huyu. Baba yake alikuwa ni mtumishi mkubwa. Anaitwa Richard. Sasa akachukua chuo kikubwa cha baba yake akawa amerithi. Sasa akawa anaendesha kile chuo. Ghafla biashara ikayumba, chuo sijui nini na nini, akawa anadaiwa na deni la benki, wamekaribia kuchukua. Kila siku anapata message. Sasa matangazo yameshaandikwa kwamba jamani, mnada, mnada. Ni chuo cha Biblia hicho, na ni mhubiri maarufu sana. Nashangaa kwa nini Mungu amelipoteza jina lake. Maarufu sana na ameandika vitabu vingi sana, lakini mnada mnada. Anasema akawa amechanganyikiwa, anawaza wafanyakazi amekosa hata hela ya kuwapa. Wakati ametulia akasikia simu, wanasema isi tunakualika kwa ajili ya kuhubiri. Akasema nikahubiri nini na madeni haya? Nikaongee kitu gani Mungu wasinisanifu? Akakata simu, akasikia tena. Mungu akamwambia sasa kwa sababu ya madeni yako ndio hutaki kuhubiri? Akasema Mungu anaongea kitu gani? Sasa nitasemaje? Akaenda mahali pake akasema sawa, kwa sababu Mungu umesema naenda. Alipofika pale huku nje wanaambia kesho tarehe fulani tunakuja. Akaondoka. Alikuwa anajifungia ofisini anawaza, aibu hii nitamwambia nani? Si mimi ndio niliyekuwa nafundisha imani ya kuhamisha milima. Huu mlima umegoma kuhama, itakakaje? Yaani anawaza hivyo. Akaenda mpaka yuko madhabahuni amekosa ujumbe. Anachowaza hivi sasa itakuwaje? Itakuwaje? Sasa wakati anaendelea anakuta watu wamefurahi wanamwangalia. Sasa wakati wanamwangalia, ghafla akakanyaga kitu vibaya, akateleza kaanguka. Imagine umeanguka madhabahuni, stress. Akaanguka afu kainuka, sasa ndio amekosa ujumbe. Wakati ameanguka watu wote wakaanza kucheka. Wakaanza kucheka, yaani wanacheka. Anaenda sasa anashindwa ongeni, watu wanavunjika mbavu. Akienda akimgusa mtu ndio anacheka zaidi. Kuja kushtuka, kumbe nguvu za Mungu zimewashukia watu. Roho Mtakatifu ameanza kuoperate.
Akaenda kila akimgusa mtu ndio anacheka, akienda kwa huyo anacheka. Nakwambia baada ya semina na yeye aliingiwa na kicheko kisicho cha kawaida, zile stress zote zikaondoka. Haleluya! Na kupitia hiyo semina madeni yake yote akalipwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapopita katika hali yoyote unayoipitia, bado ujue Yesu ni Bwana. Haijalishi unapita kwenye hali ngumu kiasi gani, ni ruksa, umeruhusiwa kupita. Hizi injili hazihubiriwi. Mwingine akiwa anakula analalia uji, anaonekana ndio hafai kabisa hata kuwepo kanisani. Kwanza wanakuangalia kama nyanya mbichi. Sikia neno la Bwana. Petro wa kwanza, mlango wa kwanza. Bwana asifiwe. Hii ndio injili ya ufalme, ili ukae rede. Kama umeruhusiwa kupitia kwenye hayo mapito, pita, usikasirike na kumnunia Mungu. Petro wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka 16. Haya, wewe njo nibanie tu, lakini iko siku yako. Petro wa kwanza, nahangaika kusoma Biblia mwenyewe tu hapo. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka 16. Hivi upo huo mstari? Petro wa kwanza. Haleluya. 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 Chochea karama yako, shauri yako.
Petro wa kwanza.
Oh, haleluya.
Sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, mnafurahi sana wakati huo. Si ndio?
Sawa sawa.
Ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo. Ikiwa lazima, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo.
Sawa.
Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu wa heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Basi hebu tu ukipata nafasi uendelee, kwamba kuna wakati unatakiwa imani yako ipitishwe mahali. Kuna wakati lazima upitishwe kwenye moto ili dhahabu ing'ae vizuri sana. Mimi nakwambia wachimbaji wanasema ukitoa dhahabu hapa utaona ni kitu cha ajabu ajabu. Lakini wenzako wanakuambia yes, wewe unakiona kitu cha ajabu, lakini kikipita kwenye moto sio kitu cha kawaida. Nakwambia imani ulionayo ni ya thamani kubwa sana. Ndio maana vita kubwa tunaopigana hapa duniani ni kuishindania imani. Huo msimamo ulionao wa kusema mimi ni bilionea ndio utakupeleka kwenye madeni mpaka uchanganyike. Maana Mungu anatengeneza imani ulionayo, anakutengeneza ili ukifika pale juu ung'ae sawa sawa. Bwana asifiwe. Ndio maana watumishi ambao hawajapita kwenye majaribu mazito wanakuwa na kiburi sana wakifika pale juu. Nakwambia unapopitishwa huku chini unaburuzwa kila kona. Hata mtu jana alikuja mama mmoja ananiangalia, amechoka akiniangalia, yani utafikiri ndio anakwenda kufa saa hiyo. Nikamwambia sasa haya, sema asante asante asante. Ambia asante asante, lakini jicho analonikata. Nikasema sasa hivi hivi itakwenda kweli leo? Asante asante asante. Ananiangalia jicho kama asante asante. Asante nini? Ninadaiwa, nina madeni hapo naniambia niseme asante. Vinakuja kweli? Yaani ninaona kabisa hapa hanielewi. Du, nikasema laiti ningekuwa na milioni 1 nikampa mkononi, nimwambia sema asante asante. Najua Roho Mtakatifu angejaa. Lakini sasa ndio maana naomba upako, niwe na pesa, niwe na Roho Mtakatifu, vyote. Haleluya. Mwenye shida ya hela anampa hela, mwenye shida ya magonjwa anapona. Ndio kanisa linatakiwa likae namna hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ana madeni hapo naomba asema asante asante. Niliipata ngoma hiyo jana. Nikasema sasa nafanyaje Mungu wangu?
Ikabidi nianze kumpa stori za kuchekesha. Alipoanza kucheka, nilimwambia haya sasa sema asante asante. Angalau Roho Mtakatifu akapita, akamshughulikia sawa sawa. Ingawa sikumpa hela, lakini aliondoka na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna kipindi tunapita kwenye mateso, tunapita kwenye shida, tunahuzunishwa, lakini lengo ni tabia. Bwana asifiwe. Lengo la mapito yote hayo ni tabia. Mungu anatuchonga, kuna kitabia anataka akiondoe. Ndio maana unapita hapo ulipopita. Mwambie Mungu, hivi ninapita hapa kuna kitabia gani ambacho unakinyosha? Usikwepe nyundo, ziruhusu tuzigonge. Bwana asifiwe. Usikwepe nyundo, kuna vitabia vinachongwa. Akipiga za hapa, uwe tayari. Mungu, kweli ndio unaruhusu nizalilishwe? Sawa, zalilishwa. Ni saa ya kuzalilishwa, ni somo la kuzalilishwa. Mimi nakwambia siku moja nilitoka hapa, fire imekolea hapa kanisani. Ninatoka hapo nakuta taxi iko pale. Polisi wanasema tulitaka tuje tukukamatie madhabahuni. Nikasema wewe ongea taratibu kwanza, twende kwa huku washirika wasije wakaniona. Nikaingia ndani ya taxi, ndani ya Central. Nilipofika nikamwambia vua viatu vyako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaingizwa kwenye karumu kauku kwa Central pale pa chronic wale makru. Nilipoingia tu wakasema yes. Yes, wakanidaka juu. Wakanidaka juu juu. Bahati nzuri enzi zile nilikuwa navaa masuruali mapana, siku hiyo nikavaa jeans. Nakwambia walivuta haichaniki. Wanavuta t-shirt inavutika tu. Wakasema ukaoge mtumishi, ukaoge. Ukaoge mtumishi. Wakavuta. Au mimi nikaanza rimo sokopokota na sasa. Nikajikuta kama niko kanisani sasa. Nikaanza paramato no mokosaka. Wanapiga kelele na mimi nasema rama saka popopo. Ikabidi yule polisi aje sasa, kuna nini leo? Tunasikia Yesu alafu bado tunasikia kelele. Nini kimetokea? Akapiga mlango. Hapo akanichukua. Akasema nini? Anakuta niko juu juu kama kakuku. Akasema mshusheni chini. Nikashushwa chini, nikapeleka kwenye chumba cha VIP. Kumbe na Central kuna VIP bwana. Nikakaa tu. Bwana asifiwe. Nikawakuta wale, hata Yusufu aliwekwa VIP kwa wafungwa wa mfalme. Nikawakuta kule mapolisi wengine wamewekwa ndani nao. Tukaanza kupiga story, wewe una shida gani? Ikabidi nianze kuwaombea sasa kule. Hicho kitu cha nikapiga maombi pale, lakini bahati nzuri mchungaji alipata taarifa hizo, ikabidi nitolewe haraka sana, maana mtumishi haruhusiwi kulala ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Baada ya hapo kufumba na kufumbua kupita mwezi, nikaruka Marekani. Sasa utanitaka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna saa utapitishwa ndugu yangu. Usije ukasema Mungu amekuacha. Hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Hajasema kwenye moto huwa anaruka nje ya tanuri, anakuwa pamoja na wewe. Kwenye maji mengi yuko pamoja na wewe, mito haitakugharikisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Tabia yako isibadilike kwa sababu ya mapito unayoyapitia. Hebu simama mbele za Bwana. Rimo kotonoza. Najua wengi wanapita kwenye tabia mahali pagumu sana, lakini jua ni Mungu anaitengeneza tabia. Anatengeneza tabia. Ndio maana ili utukufu wa Mungu uonekane, mwana wa Adamu aliaibishwa. Hujapata aibu kama ya Yesu msalabani. Lakini katika hiyo hali bado unatakiwa tabia yako imkiri Bwana. Mtukuze Bwana. Uvumilivu haupatikani wakati una kila kitu, ni wakati unapita mahali pagumu. Oh, Yesu alipitia vitu hivyo ili tu tabia yako ikae sawa. Nile masondorobos.
Yesu.
Yesu. Reba.
Oh.
Ndirimindorobosa kapata.
Yesu.
Teni
Siwezi,
Mimi siwezi
siwezi
jambo lolote
bila wewe,
bila wewe.
Bila wewe. Mimi siwezi,
Siwezi
siwezi
jambo lolote bila wewe.
bila wewe, Bila wewe. Oh, Yesu. Oh,
Nenda mbele za Bwana. Kama kuna tabia umeona imeanza kuharibika, kama umekata tamaa, nenda kwa upya mbele za Bwana. Nenda kwa upya mbele za Bwana. Nenda kwa upya mbele za Bwana. Kuna kitu Mungu anafanya kupitia hayo majaribu unayopitia. Kuna kitu Mungu anatengeneza kupitia hayo maisha unayopitia. Nikapasata donomokoposa kiteneza sopramondorobokotenikata. Ni njia mojawapo rimokotene za kutengeneza tabia katika ufalme wa Mungu. Rimondorobokotenisa lopotonokopokoseketete. Mwambie Mungu, nitie nguvu, nitie nguvu. Yorobosakatatatana mandorobotete ropokoseketetenenda. Nitie nguvu Bwana, katikati ya mapito nayopitia, katikati ya changamoto unazokutana nazo, katikati ya magumu unayokutana nayo, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu. Najua upo, najua upo, najua upo Bwana. Tereves nolomondorobokotenes lepremendorobokotenikatata. Bila wewe mimi siwezi. Nivushe, mvushe mama yule, mvushe baba yule. Tenemendorobokotete yekenesisa